Na waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amezindua maonyesho ya Jamhuri ya Watu wa China na amewaomba wananchi kujitokeza kwa wingi kuona na kujifunza shughuli mbalimbali za kiutamaduni kutoka Jamhuri ya Watu wa China. Uzinduzi wa wiki ya maonyesho ya utamaduni wa Jamhuri ya Watu wa China umefanyika katika ukumbi wa Makumbusho ya Taifa jijini Dar es Salaam. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amesema China ni nchi pekee duniani inayoenzi na kulinda utamaduni wake.
Ni uzinduzi wa wiki ya maonyesho ya utamaduni wa Jamhuri ya Watu wa China ambayo imefanyika katika ukumbi wa Makumbusho ya Taifa jijini Dar es Salaam. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amesema China ni nchi pekee duniani inayoenzi na kulinda utamaduni wao.
Kwa miaka mingi Tanzania na China zimekuwa na ushirikiano wa kidiplomasia katika nyanja mbalimbali zikiwemo za sanaa na utamaduni. Umewezesha watu wake kujifunza shughuli za sanaa na kiutamaduni zilizoko katika kila nchi. Maonyesho ninayoyafungua leo ni sehemu ya utaratibu tuliojiwekea katika kuendeleza na kuenzi ushirikiano uliopo katika sekta za sanaa na utamaduni.
Aidha.
Na mwisho wa habari za michezo na burudani, ni kurejeshe kwako Flora Mwano kuendelea na mgeni kabla ya mapitio ya magazeti.